Shirika la Sightsavers kupitia mradi wa uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu limetoa msaada wa vifaa saidizi na uwezeshaji wa miradi kwa wanufaika wachache wa mradi huo.
Wenye uhitaji ni wengi, kapasiti yetu ni ndogo. Kwa hiyo sisi tunatoa kidogo kama chachu kwa ajili ya mkoa, TASI, wadau wengine kuweza kushiriki kutoa michango ya namna hii au msaada wa namna hii kwa ajili ya kuwezesha kiuchumi kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu mara nyingi hili kundi linaonekana kama ni kundi ambalo linahitaji msaada, lakini kumbe ni kundi ambalo linajiweza. Tulipita, tulifanya survey kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. Kuna watu hapa wanaendesha shughuli za kuuza gesi, kuna watu hapa wana maduka, kuna watu hapa ni mafundi cherehani wazuri tu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kujazia kile kisehemu kidogo ambacho tunaamini kwamba kitaendelea kusaidia kuwa watu ambao wataweza kuwa mifano kwa watu wengine wenye ulemavu.
Wapo watu wengi, mashirika yapo mengi, lakini nyie mmeona umuhimu ya kuwawezesha wenzetu kwa kile kidogo, lakini kwa sisi watu wenye ulemavu hatuoni kama ni kidogo, tunaona ni kitu kikubwa. Sababu kama mtu alikuwa hana uwezo wa kununua gesi za kuongeza kwenye biashara yake au sukari au vifaa saidizi ambavyo watu tumekuwa tunahangaika navyo siku nyingi hatuna, tuna losheni ambazo ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni sehemu kubwa, ni jambo la kuwashukuru na Mwenyezi Mungu kama taasisi au shirika la Sightsavers, Mungu aendelee kuwajalia na muone na mahali pengine tuzidi kukua, sio kwa wilaya hizi tu chache. Kwa hiyo nitoe wito hata kwa wale ambao wanapokea vitu hivi, wanufaika wa mradi, kwamba tuvitumie vitu hivi kama malengo yalivyokusudiwa, tusiende kinyume na malengo. Wadau wetu wametupa kwa kutuwezesha kwa kile. Kwa hiyo tushukuru pia, lakini tukifanyie kazi iwe endelevu, isiwe kesho na kesho kutwa wakute hamna kitu, kwa sababu bado tunaendelea. Tunaweza tukapita mwezi mmoja hamna kitu, kwa hiyo itakuwa sio picha nzuri kwenye mradi.
Ndugu zetu walemavu wanapokuja kuomba msaada, isiwe muda wa kudhihaki, kwa maana hatujui leo mimi ni mzima, kesho sijui. Sisi wote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo usione kama mtu ni msumbufu, lakini ni mahitaji ambayo anahitaji asaidiwe. Kwa mtu anapoomba asaidiwe kile anachotakiwa kusaidiwa kwa wakati huo. Nasi pia tunapoomba tutumie kama ambavyo tumetakiwa kutumia, kwa sababu kuna mtu anatoa anafuatilia aone, je, kimefanyika vile? Inapokuwa tofauti inakuwa ni chachu ya kutotoa tena msaada kwa mtu mwingine, kwa sababu ya yule aliyetoa hakufanya ipasavyo. Kwa hiyo huyu mwingine kutoa, anatoa kama mfano, mbona nilimpa yule mtu hakufanya hivyo. Kwa hivyo hata huyu anayeomba sitampa kwa sababu ya yule.